Anga ya kimataifa tunaungana naye Halid Gangana.
Mshambuliaji wa timu ya Leicester City Jamie Vardy amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa chama cha waandishi wa habari za soka nchini England. Jamie Vardy amepata asilimia 36 ya kura zote zilizopigwa na waandishi wa habari za soka 290 na kuwashinda wachezaji wenzake wa Leicester City Riyad Mahrez na N'Golo Kante. Ikumbuke kuwa Mahrez yeye alishinda tuzo ya mchezaji bora wa kulipwa kwenye msimu huu ambapo timu yake inaelekea kuwa mabingwa wapya wa EPL. Vardy amefunga magoli 22 kwenye msimu huu na kuisaidia timu yake kufanya vizuri, ikiweka rekodi yake ya kufunga magoli 11 mfululizo kwenye michezo 11 ya ligi kuu ya England. Leicester City wamebakiwa na alama mbili pekee kupata ushindi wa ligi kuu ya England baada ya kupata sare ya 1-1 dhidi ya klabu ya Manchester United katika dimba la Old Trafford, huku wakitegemea matokeo ya mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Tottenham utakaopigwa leo hii majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Stamford Bridge. Mbweha walipata afueni baada ya kuwa nyuma kwa goli moja lililofungwa na Anthony Martial dakika 8 ya mchezo kabla ya kusawazishwa na kapteni Wes Morgan dakika 17.
Valencia, Rashford, Martial! Well, Claudio Ranieri has to take on the chin, conceding the opening goal. It's sped past Kasper Schmeichel.
Well, they've had a bit of joy up this right-hand side, Manchester United. Quite often Jeffrey Schlupp's been tucked in, and Valencia finds himself to get on the overlap without anybody following. But what about Martial? He doesn't think I'm going to get in there amongst the traffic. I'm just going to hold my position, knowing there's a fair chance it's going to come my way. And we've said so many times he's got a cool head in front of goal, and once again he shows it. Schmeichel can't quite move his feet quickly enough.
Pande zote mbili zilinyimwa mikwaju ya penalti baada ya mlinzi Marcos Rojo kumzuia Riyad Mahrez ndani ya eneo la 18, huku pia Danny Drinkwater wa Leicester akimvuta Memphis Depay ndani ya eneo la hatari. Kwa matokeo hayo, Leicester wanaendelea kubaki kileleni mwa ligi kuu ya England wakiwa na alama 77. Matokeo mengine, Liverpool walikiona cha mtema kuni baada ya kuchapa mabao 3-1 walipokuwa wageni wa Swansea, huku Manchester City wakiambulia kichapo cha mbwa mwizi mabao 4-2 walipowatembelea Southampton. Meneja wa Leicester Claudio Ranieri amesema huenda akashinda kutazama mechi muhimu ya leo jioni kati ya Chelsea na Tottenham. Iwapo Tottenham watashindwa kuondoka na ushindi uwanjani Stamford Bridge, basi Leicester watatawazwa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu wa 2015-2016. Muitaliano huyo hajawahi kushinda ligi kuu katika maisha yake ya ukufunzi, lakini sasa Leicester wanahitaji alama mbili pekee kutawazwa mabingwa baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Manchester United Jumapili. Ranieri hata hivyo amesema anatarajia Spurs waliosalia na mechi tatu waongeze muda wao wa kusubiri kushinda taji. Iwapo Spurs watashinda leo, basi Leicester wanaweza kutawazwa mabingwa wakifanikiwa kuwalaza Everton siku ya Jumamosi.
Huyo ni Halid Gangana na habari hizo za kimataifa. Mtazamaji wa TBC, mwisho wa habari za michezo na burudani.